Fullshangwe TV, habari zaidi.
Na kitabu kama hiki ambacho kinakuja kutusaidia kuelewa mambo yale zaidi, tukione kama ni tunu yetu kabisa kwamba na Mungu amemleta huyu Julius akaweza kutuandikia kitu ambacho kinaanza kusema tuwe na uhamasishaji wa vijana wetu kutumia uchumi wa bluu. Hebu niambie, unafikiri kulima, uende shambani ulime mpaka upate zao ulihangaikie, ulipeleke nje, ni rahisi kuliko kutuma kuleta nani samaki hapo na kupeleka kuuza nje na kuchakata kidogo kuuza nje? Si rahisi sana kufanya hivyo, na huwezi kukosa kila ubaya mmoja, hata kama unatukana Mungu, huwezi kwenda hapo baharini ukakosa samaki. Lakini tunakimbizana na uchumi ambao kweli tumekuwa, mimi naamini kwamba sasa hivi tunaenda mikakati na strategy ambayo inaingizwa sasa kwenye kuendeleza uchumi wetu inakuwa ni sahihi na yenye na iliyo imara kabisa, na ambayo mimi naamini kwamba tutasaidiwa sana na sisi wote tujipange kula na bahari. Na anavyosema uchumi wa bluu sio kana kamba ni hiyo tu, na hata sio hivi tu tunasema fish, no. Uchumi wa bluu ni ile aliyozungumza Mheshimiwa Mallya na yule na mwenzangu wa Zanzibar alisema kwamba uchumi wa bluu ni zaidi ya hiyo.
Sijawahi kuona macho yangu yanapata tabu. Nimeona macho kama kuna pilipili inaingia, nikajikaza ili nisilie. Nimejaribu kujikaza. Nilikuwa nasikia mtu anaweza kulia hata kama kitu kizuri. Nimejikaza sana. Namshukuru Mungu amenisaidia, nimejikaza. Ninajisikia deni kubwa. I don't know what I can do. So nitafanyaje? Lakini Mungu anisaidie kutimiza kusudi aliloniitia kwa ajili ya Maritime Industry Tanzania. Maombi yenu, finance zenu, muda wenu, I promise you, kazi niliyoanza nitaiendeleza.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.